Moja ya video ambazo zimeweza kuenda viral kufikia sasa katika mitandao ya kijamii ni video hii inayoonyesha magari yaliyomilikiwa na tajiri ama bilionea kutokea taifa jirani la Tanzania, Chief Godlove, ambapo magari yake aliyokuwa akiringishia huko kwenye mitandao ya kijamii sasa yamechukuliwa na kupelekwa kusikojulikana. Masuala mengi kutoka kwa mashabiki wake yanabaki pale pale. Kipi kinachoweza kuwa kimemkumba Chifu, na kama ni kweli magari haya yameenda kusikojulikana, kipi kinachoweza kuwa chanzo cha haya? Mastaa wengi wameweza kuweka maoni yao kuhusiana na tukio hilo, wakisema kuwa kutokana na hatua yake ya kuhamia nchini Kenya ni kama Chifu alikuwa na habari kuhusu kitu ambacho kingeweza kumkuta. Mmoja wa mastaa hawa ni Mr Pimbi, ambapo ameweza kutoa kipande chake cha video akielezea zaidi kuhusu tukio hilo. Hebu msikilize alivyosema kuhusu swala hilo Bwana Pimbi.
Mtoto mdogo pesa nyingi, mtoto mdogo pesa nyingi, wanamwita Chief Godlove. Mambo yamechangamka kidogo mtandaoni ndugu zangu. Ni jana tu usiku tumeona klipu zikiwa zinatembea, klipu ambazo zinaonyesha magari ya Chief Godlove ni kama yanabebwa, yaani ni kama mwenye nayo kaja kuyachukua. Sasa mimi kitu ambacho kimenichosha, sisi wa Tanzania kiboko sana. Yaani badala ya kumsikitikia na kumwonea huruma kijana mwenzetu alikuwa ameshaanza kujipata, ghafla magari yanasombwa na kubebwa. Yaani sisi wa Tanzania tumefurahia anguko la mwenzetu. Yaani wa Tanzania sisi watu wa ajabu sana. Yaani tumefurahia anguko la mwenzetu, na ukiweka content size ya Chief Godlove inakuwa na namba kubwa. Yaani namba zinakuwa ni kubwa. Sasa unajiuliza hizi namba zinatoka wapi? Unapata picha kabisa kwamba sisi wa Tanzania hatuwezi kumuona mwenzetu anaanguka tukasononeka ama tukasikitika. Sisi tunafurahia kumuona mwenzetu ameanguka, ndio furaha yetu, na tunatamani kuzijua habari nyingi zaidi ambazo zinamhusu huyo mtu, basi ndio furaha yetu na ndio amani yetu. Hivi ni vitu vya kushangaza sana. Maana kuna watu wameniambia, oh, ndio maana Chief Godlove kakimbilia Kenya, alikuwa anajua kabisa kinachomkuta ni kitu gani. Watanzania watu wa kuogopwa sana. Alafu wakaenda mbali zaidi. Yaani Watanzania wakaenda mbali zaidi, wakaanza kusema yule Pipi Jojo Chief Godlove kamtia mimba, ni mjamzito. Yaani hiyo nimeona kwa nani, kwa Mwijaku. Mwijaku anazungumza kwamba Pipi Jojo ni mjamzito, ana mimba ya Chief Godlove. Sasa tunajiuliza hapa kidogo, kaombea tutete ndugu zangu. Sasa tunajiuliza kama Chief Godlove alikuwa anatutambulisha kwamba yule ni binti yake, ni mwanae, inakuwaje huyu Chief Godlove sasa anapita hapo? Inakuwaje anapita hapo? Inakuwaje anapita hapo Chief Godlove kwa mtoto ambaye ulikuwa unamuita ni mwanao, alafu ghafla umemtia ujauzito? Kama ni kweli, kama ni kweli. Lakini huyu ameongea ni Mwijaku, sisi tumethibitisha vipi? Ni ngumu sana kuthibitisha. Na je, jambo ambalo binafsi mimi najiuliza maswali mengi sana, kama kweli Chief Godlove hayo magari amepokonywa, kama kweli Chief Godlove ameporomoka kiuchumi, yani ameshuka, ataishije? Nyie ogopeni maisha ya kistaa, alafu ogopa maisha hayo ambayo yeye Chief Godlove ndo maisha yake alikuwa anaishi, maisha ya sifa. Imagine maisha yale ya sifa, magari, majumba ya kifahari, maisha ya kistarehe na nini, kuonyesha pesa, kuonyesha hivi. Nyinyi ogopeni, bora uishi tu kama mimi Mr. Pimbi, unaishi bila kuonyesha kitu. Unaishi yani uonyeshi unacho au hauna uonyeshi. Unacho hauna uonyeshi, bora uishi namna hiyo. Sasa hebu vuta taswira, jaribu kuvuta picha, ni maisha gani ambayo Chief Godlove ataishi? Kwa sababu kama ni kweli yasemwayo, yani ina maana Chief Godlove hata kama mkweli amekimbilia Kenya, ameenda Kenya, hakuna nafuu.
Balaa litamkuta tu. Atarekodiwa humo klipu za ajabu ajabu huko kwa Kenya, watu watazituma huku Tanzania, itakuwa ni kasheshe. Halafu huwezi kukimbia katika nchi yako, huwezi, utarudi tu. Lakini tuna uthibitisho gani? Mimi kuna wakati mimi na mimi kilaru kinaniwasha. Kuna uthibitisho gani tumethibitisha kwamba Chief Godlove amefilisika na yale magari ameyarudisha? Yaani hapa ndo sehemu ambapo mimi sijapata uhakika. Mimi mbea kweli kweli. Ngoja nitachimbua makaburi yangu. Nitatafuta njia zangu mimi nipate kujua ukweli. Nijue Chief Godlove ni kweli hizi gari amepokonywa au ni drama tu. Kuna vitu mimi sivielewi. Lakini wanavyosema wadau, ukiunganisha doti ni kama unaanza kupata majibu. Sababu kuna mdau mmoja yeye kaja DM kabisa kwenye DM yangu Instagram, akaniambia Mr. Pimbi, nakupa siri, tajiri yako amefilisika. Wewe ukitaka kujua kama tajiri yako amefilisika, muombe hela. Huyo si tajiri yako Pimbi, si huwa unamsapoti tajiri anakuungia, muombe hela tajiri. Sasa watu wanataka mimi nimuumbue Chief Godlove. Mimi sitaki kutumia hiyo njia. Mimi nitapenya penya kwenye njia zangu ninazozijua mimi, nijue kama Chief Godlove kweli amefilisika au hajafilisika. Na kama kweli amefilisika, kama kweli yale magari amepokonywa kama ambavyo video zinaonekana. Sonia Mkoma Moma wa Tanga wenyewe wanakuambia Sonia Mkoma Moma, aibu ilimuua mjomba. Hai? Mimi nikizipata habari za ndani nitakuja hapa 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 tudiscuss, na tudadavue hapa. Nitaruka live kama hivi ambavyo navyoruka live. Nitakuja live moja kwa moja tujadili na niwape habari kwamba jamani, nimefuatilia nimegundua Chief Godlove ni kweli amefilisika au hajafilisika. Lakini mimi nina jambo la kuongea, nina jambo la kuzungumza kidogo. Ukipata pesa we ishi. Yaani ishi katika maisha yako. Ukipata pesa usijiachie sana. Usifanye vitu vya sifa. Usitake kuonyesha ulimwengu na dunia kwamba wewe ni tajiri una hela. Wacha watu waseme kwamba wewe una hela. Usisababishe ulimwengu wewe ukauonyesha ulimwengu kwamba wewe una hela. Hiki ndo kitu ambacho binafsi mimi nimekibaini. Sio, umeelewa? Tafuta hela zako, ukipata haimaanishi usienjoy. Maana kuna watu watasema, oh Mr. Pimbi, kwa hiyo unataka Chief Godlove asienjoy. Ah ah. Ukipata pesa zako wewe enjoy. Lakini usitumie nguvu kubwa kuuthibitishia umma kwamba wewe ni tajiri. Hapa ninaposema hivi simaanishi kwamba Chief Godlove alitumia nguvu, maana amchelewi kusema Pimbi anamnanga tajiri yake. Simaanishi kwamba Chief Godlove katumia nguvu kuthibitisha kwamba ana hela. Haya ni mambo ya hela, na ndio maana natolea mfano tu. Whether inamuhusu Chief Godlove au haimuhusu Chief Godlove. Ukipata pesa usiuthibitishie umma au ulimwengu kwamba wewe ni tajiri una pesa. Acha umma na huo ulimwengu wao ndio wathibitisha kwamba wewe una hela. Kama hivi ambavyo unaona Mo Dewji, Azam Bakhresa huyo, wakina Lugumi na matajiri wengi kibao, wakina Garibu, wakina Salah. Acha matajiri, yani acha watu walimwengu wakuthibitishie uwezo wako wa kifedha, sio wewe uthibitishe. Hiyo very big wrong. Basi mimi bana, kwa leo nitaka tudiscuss hayo mambo. Nitaka tu tuzungumze ndugu zanguni, tujadiliane. Ni kweli Chief Godlove mambo yameenda vibaya au hayajaenda vibaya? Nitafuatilia kinaga ubaga mpaka nijue cha undani zaidi nini kilicho happen mpaka ndugu yetu upepo unapuliza vibaya.